Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu inashuka, kuna nguvu inashuka. Ukiona hivi, jua siku ya leo ni siku ya tofauti. Wewe jiandae kupokea baraka, jiandae kupokea uponyaji, jiandae kupokea utajiri, jiandae kupokea neema ambayo kila mmoja atakushangaa pale utakaporudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Usijione kuwa wewe ni mnyonge hapo lipo, usijione kuwa umekataliwa hapo lipo. Basi niende moja kwa moja kwenye somo langu. Somo langu linasema mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Watu wengi bado hatujamjua Mungu, ila tunamtafuta Mungu. Kuna tofauti kubwa kati ya kumjua Mungu na kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unavomtafuta Mungu maana yake bado unakuwa hujajua nguvu zake, bado unakuwa hujajua kwamba anaweza kufanya jambo jipya kwenye maisha yako unavomtafuta Mungu au unavomtafuta Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unavomjua Yesu, maana yake una uhakika kabisa kwamba changamoto yoyote unayokutana nayo, mapito yoyote unayokutana nayo, yeye Yesu ni zaidi ya hayo mapito. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Yesu ni zaidi ya huo ugonjwa. Yeye Yesu ni zaidi ya wale watu ambao wanakaa vikao kwa ajili ya kukuondoa kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutofautishe hivi vitu. Ukimjua Yesu mwana wa Mungu, kuna faida nyingi utapata kwenye maisha yako. Hautaishi kwa woga, hautaishi kwa hofu. Unaweza kwenda eneo lolote na ukaenda kuchukua kitu chochote. Kwa sababu gani? Kuna Mungu au kuna Kristo uliyemjua mwenye nguvu ambaye anaweza kuoperate na kukuletea kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi tunashindwa kupokea baraka zetu kwa sababu bado tunamtafuta Yesu, bado tunamtafuta Kristo. Kama bado hujamjua, kuna mambo mengi hautayaishi, kuna baraka hautaziishi kwa sababu hujamjua. Kama bado hujamjua, hata hiyo ndoa unayoitafuta utasumbuka muda mrefu, kazi unayoitafuta utasumbuka, watoto unaowatafuta utasumbuka kuwapata. Kwa sababu gani? Bado hujamjua, unamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa, tujifunze sana. Umeokoka miaka mingi, ni muda mrefu upo kanisani unaombewa, lakini kwa nini bado uko kwenye matatizo yale yale? Kwa nini uko kwenye changamoto ile ile? Wewe bado unamtafuta Yesu ila hujamjua. Twende kwenye neno hapa ili uelewe nachokueleza kwamba ukimjua Mungu kuna faida kubwa kwenye maisha yako. Fungua kile kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ya 22 kuanzia ule mstari wa 21. Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 anasema ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuchilia. Mstari wa 22 anasema uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa uzalimu mbali na hema yako. Mstari wa 24. Nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito. Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako.
Nawe utakusudia neno, nalo neno litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Mwisho wa kunukuu, kuanzia 21 mpaka 28. Nadhani haya maneno yanatosha kabisa kukujua kwamba unavyomjua Mungu kuna neema ya tofauti ambayo anaifanya kwenye maisha yako. Unavyomjua Mungu, utajiri ni sehemu yako. Unavyomjua Mungu, afya ni sehemu yako. Unavyomjua Mungu, kila jambo unalolitaka ni sehemu yako. Kwa sababu gani? Umemjua. Kwa nini mambo yanakuwa ni magumu bado unamtafuta Mungu au bado unamtafuta Kristo? Nitakupa hii mifano. Kama umemjua Mungu, hauwezi kusukuma kuja ibadani. Huwezi kuambiwa ibada ni saa 2 wewe unakuja saa 4. Huwezi kuambiwa kesho kuna jambo 1 2 3 baba anakuita, alafu wewe uende kwenye mambo yako. Kama unamjua Mungu, elewa vizuri. Lakini kama unamtafuta, utaona ni kawaida kwamba nitaenda kesho. Maana yake yeye mwenyewe anasema kwenye hiki kitabu cha Ayubu, huu mstari wa kwanza, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Amani maana yake nini? Lazima hautapungukiwa chochote. Iwe ni chakula hautapungukiwa, iwe ni fedha hautapungukiwa, iwe ni afya hautakuwa na magonjwa. Mjue sana Mungu, mwana wa Mungu. Somo hili likufanye kutafakari katika kumwendea Kristo. Somo hili likufanye kutafakari, kwa nini kila leo ninaenda kanisani lakini sipati majibu? Yamkini ni wewe umejifungia kwenye kachumba fulani, bado hujamjua Mungu. Kwa mfano iko hivi, yamkini kuna mtu akaja kwako, humjui, mmekutana leo, humjui, akakuomba msaada au akakuomba mtaji kwa ajili ya kufungua biashara fulani, humjui kabisa, hamjuani. Wewe utakuwa na imani gani kubwa ya kumsaidia yule mtu kama humjui? Utakuwa na imani gani kubwa ya kumsaidia yule mtaji au ya kumpa fedha ambayo anakulilia kwamba amelala njaa, hajala siku tatu? Pitia. Vipi kama unajua familia yake magumu anayoyapitia? Unaweza kusita kumpa msaada kama unamjua? Huwezi kusita kwa sababu unamjua. Lakini kama humjui, ndiyo unaweza ukamsaidia, lakini ukabaki na maswali kwamba ni kweli anachoongea au amekuja tu kwa ajili ya kutaka kitu fulani kwangu. Ni sawa na wewe unavyomtafuta Mungu kama hujamjua. Mungu anakuwa na maswali na wewe kwamba huyu ananitafuta hajanijua. Maana yake yamkini anataka nikimponya tu leo alafu ndo aondoke asije tena madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anayenitafuta maana hajanijua, nikimbariki leo ili biashara yake ikaanza kwenda vizuri, akaanza kupata wateja. Nisikilizeni vizuri. Yesu kama hujamjua utasota sana kupata baraka zake, lakini ukimjua, yani wewe kila mahali utakapoenda utaona neema, utaona baraka. Kila mahali utakapokanyaga utaona kila mtu akikuangalia anaona, mbona wewe unaweza kufanya naye kazi. Utaona kila mahali unapokanyaga unakuwa na kibali. Kwa sababu gani? Unaye ndani yako unayemjua na yeye anakujua. Ni ngumu Yesu kukupa vitu vya thamani kama hujamjua, ila ni rahisi sana Yesu kukupa vitu vya thamani kama umemjua. Kwa mfano, uko madhabahuni, kila jambo unaloelezwa kuhusu madhabahu unasimama, hata kama huna leo, lakini unasimama unamwambia mimi nitafanya kwa sababu nakujua wewe Mungu. Maana ninapotoka hapa hata kama sina, nikifika kule wewe utatenda muujiza. Angalia watu wengi wenye matendo hayo, alafu uone kama huwa wanalala njaa, uone kama huwa wanalia njaa. Anaweza akawa hana kitu chochote, iwe ni kwenye akaunti yake ya benki, iwe ni kwenye mambo yake, kwenye biashara. Anaweza kuwa amekaukiwa kwa siku moja, lakini ile imani na kumjua aliyembeba, ile imani yake na kumjua aliyembeba ambaye ni Kristo, akielezwa jambo anakuambia baada ya siku kadhaa nafanya kwa imani. Yesu huwa ni mwepesi sana kuachilia na kufungua njia. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Kwa hiyo tusiishi kwenye maisha ya kutafuta tafuta. Tusiishi kwenye maisha ya kujaribu jaribu. Wengi tuko hapa tunaishi kwenye maisha ya kujaribu kwamba niende pale kama nitapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Niende pale kama nitarudishiwa kazi yangu. Niende nikamtafute Mungu pale kama anaweza kunipa mtoto. Lakini ukimjua huyu Mungu unayekuja kumtafuta, ni vyepesi sana wewe kukunyanyulia watu. Ni vyepesi sana kumtoa mtu Ulaya kwa ajili yako. Ni vyepesi sana, huna elimu yoyote, lakini ukaenda kufanya kazi kubwa ambayo mwenye ile elimu hayupo kwenye ile kazi. Kwa sababu gani? Umemjua aliye juu ya vyote. Kwa hiyo wana wa Mungu, hizi ibada msizichukulie masiala. Unavyoambiwa muda wa Mungu ni saa 2:30. Ukichelewa hata sekunde 5 hujamjua bado unayekuja kumtumikia. Nisikilize mimi. Mungu kawaida yake kabla ya kufanya jambo lolote, cha kwanza aliweka muda. Ndio maana kila jambo lolote lilivyokuwa linafanyika lilikuwa linaangalia muda, saa, dakika, sekunde. Kwa hiyo unapochelewa sekunde moja juu ya jambo la Kristo, maana yake hujamjua bado, unamtafuta. Ndio maana mambo yako yanakuwa ni magumu kwa sababu bado unamtafuta. Ukiangalia ule mstari wa 28, mstari wa 28 anatueleza vizuri ukimjua. Nazungumza na mtu ambaye akimjua Kristo, halafu aone Kristo anachokifanya, anarahisisha maisha yako. Mstari wa 28 anasema ya kwamba nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Yaani kila jambo ambalo ukitaka kwamba kesho ninafanya hili, umeshamjua Kristo. Yaani wewe unaenda kwenye matokeo kwa sababu yeye anatangulia kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo utakalolikusudia, iwe ni ndoa, kila jambo utakalolikusudia, iwe ni biashara, hata kama una mtaji, lakini kama umemjua Yesu, unashangaa tu, unapokea simu, Bwana kuna 1 2 3. Na maajabu ya Kristo yalivyo, ukimjua, ukiwa unahitaji jambo lolote, ukasema nikipata fedha kiasi fulani kwa ajili ya jambo langu nitamshukuru Mungu. Mungu anachofanya kile kile ulichokizungumza ndo anakileta, kama unamjua. Lakini kama bado unamtafuta, utapita kwenye changamoto nyingi, utabadilisha badilisha makanisa mengi. Kwa sababu gani? We bado unamtafuta. Ndio maana hawezi kukuamini kama bado unamtafuta. Lakini aliyemjua Yesu anapoachilia baraka, anajua kwamba ninavyombariki mwanangu atasaidia watu, ninavyombariki mwanangu atajenga madhabahu, ninavyombariki mwanangu atagawana na wasiojiweza, ninavyombariki mwanangu atawafunika watumishi wangu, ninavyombariki mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usione kwamba unapitia mambo magumu, ni kwa sababu hujamjua huyu Kristo. Yeye ukishamjua, ugonjwa si ajabu kuondoa kwa sekunde 2. Ukishamjua, kisukari haina nguvu kuliko jina lake. Ukishamjua, presha haiwezi kukaa ndani yako. Soma ule mstari wa kwanza, anasema ukimjua sana Mungu, yeye cha kwanza anaachilia amani.
Sasa huwezi ukawa na amani ukiwa unaumwa. Huwezi ukawa na amani ukiwa huna chakula ndani. Huwezi ukawa na amani watoto wako shule wanadaiwa ada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimjua Mungu, ukimjua Kristo, lakini pia unaweza ndio ukawa unamjua, ila kuna shida moja. Watu wengi wanashindwa kuelewa. Mungu hawezi kukubariki nje ya mfumo wake. Mungu anavyomuinua mtu kwa ajili ya kutamka juu yako, hata kama unamjua kwa kiasi gani, pasipo kunyenyekea juu ya yule mtumishi aliyekuwekea kwamba yeye mtumishi akitamka baraka utazipokea, itakuwa ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kuwepo leo hapa, kuna mtu mmoja ambaye ni baba yetu mtume na nabii Daktari Joachim Peter Kimanza aliyemjua Mungu, na baada ya kumjua akaachilia neema na kibali cha kutunza watoto zaidi ya 5,000. Alafu anavyotamka neno yeye, yani baba yetu anavyotamka neno, lile neno linavyofika kwetu linaleta matokeo. Lakini pia ni lazima uzingatie kwamba Yesu ambacho hapendi, hapendi wewe kukimbia kila mahali. Umekuja hapa ni mara yako ya kwanza, ukapokee muujiza wako wa kupona, ujue kabisa sasa anataka ukae vizuri hapa ili ujue nguvu yake vizuri, akupe biashara, ili ujue nguvu yake vizuri, akupe mke, ili ujue nguvu yake vizuri, akuletee utajiri wa mataifa. Sasa wewe umepona leo, umeondoka rafiki yangu, unaenda tena kuanza kilimo. Kilimo ndo kinachukua muda wako, baadaye kansa inarudi tena, unakuja mtumishi wa Mungu bwana, 1 2 3, ulikuwa wapi zaidi ya miaka miwili? Ah, unajua. Kwa Yesu hakuna unajua. Kwa Yesu hakuna. Yaani yeye anavyokuangalia wewe, anakuangalia kuwa wewe ni wa thamani kubwa sana, lakini unaiondoa thamani yako kwa sababu gani? Kwa sababu yamkini amekupa muujiza kidogo sana, kidogo sana, ukaona kwamba ndo tayari umemaliza. Kwa hiyo jua kwamba unapofika mahali kwenye madhabahu ambapo umekanyaga ndio siku ya kwanza, siku ya pili, ukaona majibu, hebu shika hiyo madhabahu, ishikilie hiyo madhabahu. Ukiwa maskini, labda sio Mungu aliyemuita baba yetu. Ukiwa na magonjwa ambayo hayaponi miaka yote, labda sio baba Mungu aliyemuita baba yetu. Kwa sababu tunaona, mimi huwa napenda kujifunza sana, barikiwe sana. Napenda kujifunza sana nikisoma kwenye Biblia, nikiona watu waliopitia changamoto, maumivu, mateso, siwaangalii wao, ila namwangalia ninayemuona kwenye macho yangu ambaye Mungu ameniweka chini yake. Hujanielewa hili neno. Ninaposoma Biblia nikasoma habari za Stefano kupigwa mawe, simwangalii Stefano yule, ninamwangalia baba yangu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengi ameyapitia magumu zaidi ya Stefano, lakini huyu Mungu anayemtumikia alimnyanyua. Kuna mambo magumu mengi ambayo yamkini kuna watu walipitia kwenye majaribu kama ya kwake mpaka leo bado wako wamelazwa hospitalini, lakini yeye baada ya miezi kidogo tu amesimama. Kwa hiyo ninapomsoma Stefano, mimi namuona baba yangu mtume na nabii Daktari Joachim Peter Kimanza na Mungu aliye naye. Mwana wa Mungu, sikia nikueleze hili. Hili ndo maana watu wengi wanashindwa kubarikiwa kwa sababu ya kitu kimoja. Shida yako wewe ni moja. Shida yako wewe unataka baba ndo akuone, yani uje baba ndo anakuona, yani umjue baba, yani umjue Joachim Kimanza, ila usimjue Mungu wake. Hapo unapishana na baraka. Usitake kumjua baba yetu Joachim Kimanza, hebu taka kumjua Mungu wake. Ukitaka kumjua Mungu wake vile alivyombariki, ukitaka kumjua Mungu wake, ile nguvu anayotumika kuachilia baraka, iwe ni kwenye afya, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ndoa yako, Maana yake yule Mungu anahama kwake, anahamia kwako. Ah, hujanielewa. Mwana wa Mungu, ukitaka kuzipokea baraka za mtumishi wa Mungu ambaye umekuja chini yake, Mungu ndani yake, afu utaniambia. Nimekwambia ni ngumu sana. Kwa nini Yesu anashindwa kutubariki kwa wakati? Kwa sababu hatujamjua, bado tunamtafuta. Kwa hiyo na yeye hana imani na sisi kwa sababu hatujamjua. Hana imani ya kufanya mambo makubwa kwa sababu hatujamjua. Lakini tukimjua, sasa hii ungekuwa umepaki viete yako pale, uweze kuelewa. Ukimjua, baba asingemjua Mungu aliyemuita kumtoa kwenye mapito magumu, asingekuwa hapa. Kila alichoshuka alimshika Mungu aliyemuita, ile sauti ya kwanza. Na mimi nakwambia mwana wa Mungu, wewe ishike ile sauti ya kwanza uliyosikia inakushuhudia kuwepo mahali hapa. Alafu ile ile sauti tembea nayo. Ile ile sauti mwambie Mungu, sijajileta mimi ila ni wewe. Barikiwe sana. Ile sauti uliyoisikia ukiwa Mwanza, ulioisikia ukiwa Gongo la Mboto, ulioisikia ukiwa popote pale, ikakusogeza hapa, ishikilie hiyo sauti. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Kuna vitu vikubwa utaviona kwenye maisha yako. Mjue sana Mungu. Mstari wa 25 kuna kitu anazungumza hapo ndio uelewe. Anasema ya kwamba naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa na fedha ya thamani kwako. Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako. Ukishamjua yeye ndo hazina. Hata kama huna chochote ndani, unamwambia wewe Mungu ninayekujua, Mungu wa baba yangu, sijawahi kulala njaa. Unashangaa. Atakuwa hazina. Maana hazina ni sehemu ambayo unatunzia kitu chako cha akiba. Kwa hiyo yamkini umeishiwa pale ulipokuwa una fedha yako imeisha yote, lakini ile ulioweka ya akiba ambapo ndo hazina, kwa unaweza ukaichukua ikasolve mambo mengine. Kwa hiyo yeye anasema ukimjua yeye ndo atakuwa hazina yako. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa hazina kwenye nini? Atakuwa hazina kwenye afya yako, atakuwa hazina kwenye uchumi wako, atakuwa hazina kwa watoto wako. Unaweza ukawa wewe ndo unakuja kanisani, watoto wako hawaji kanisani, lakini bado wanaishi katika neema yake. Kwa sababu gani? Tayari amefanyika hazina kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Mungu, tusimtafute Mungu ila tumtafute kumjua. Ukitafuta kumjua Mungu, umetafuta utajiri. Ukitafuta kumjua Mungu, umetafuta kitu chema, kwa sababu yeye kwake anasema utajiri wake wala hauchangamani na huzuni. Utajiri si fedha tu. Utajiri si fedha. Kuna utajiri wa watoto, kuna utajiri wa afya. Leo tuko hapa, wengine wako mahospitalini wamelazwa. Kwa sababu gani? Ni maskini wa afya. Haujanielewa? Wengine wako mahospitalini kwa sababu gani? Ni maskini wa afya. Kwa wanahitaji utajiri wa afya. Kwa unavyoona neno utajiri lina sehemu kubwa sana. Mwingine ni maskini kwenye kuzalisha biashara yake, lakini ukimjua huyu Mungu, yeye ndo anayetangulia kwenye biashara, yeye ndo anayekutangulia unavyoamka asubuhi kwenda kwenye mambo yako, anayetangulia watoto wako, ukimjua huyu Mungu. Lakini kama nilivyokueleza, ni lazima ujue kwamba huyu Mungu unamjua ukiwa chini ya nani. Mungu habariki nje. Hata kama unaomba vipi, hata kama mbingu zinafunguka, unaomba moto unashuka, lakini Mungu anachokiangalia, Anakubarikia kupitia pale uliponyenyekea kwenye ile madhabahu, ndo anapitisha sauti kwa baba yako, alafu baba yako anavyotamka kuna matokeo nayaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Mungu, tusikae kwa mazoea, tusione kwamba labda madhabahuni mpaka atakaposimama baba ndio muda wa ibada. Ndio maana maisha yetu yanakuwa pale pale. Kwa sababu gani? Hujamjua Mungu bado. Ila ukimjua Mungu, hata kama baba asiposimama, ila wewe ukikanyaga tu madhabahu, unamwambia Mungu wa baba yangu nimeshakuona. Sija. Ukikanyaga tu madhabahu, hauna, yani mtu aliyemjua Mungu hahitaji kuwekewa mikono. Akifika tu akaiona madhabahu, anasema Mungu nimekuona, kwa unavyoenda najua kuna neema nakutana nayo. Fanya haya mambo, baada ya siku chache utakuja kuleta shuhuda. Fanya haya mambo, utakuja kuleta shuhuda. Wewe Yesu hajakuweka kwa ajili ya kuwa maskini wa kutupwa, kwa ajili ya kuzihakiwa. Hajakuweka kwenye hizo level. Ukiangalia kwamba ukimkubali yeye anasema ya kwamba wewe ni mtoto wake, yeye ni mfalme, alafu wewe ni mtoto wa mfalme. Sasa inakuwaje mtoto wa mfalme bado nalia njaa? Inakuwaje mtoto wa mfalme bado nalia eti habari ya afya? Kwa hiyo ukimjua, hilo jaribu halitakuwa sehemu yako. Kuanzia leo, angalia ratiba zako na huyu Mungu uliokuwa unamtumikia. Angalia ratiba zako na hii madhabahu. Umepakwa mafuta kwenye madhabahu kwa ajili ya kutumika, lakini bado unakuja nje ya muda. Bado hujamjua aliyekupaka mafuta. Aliyekupaka mafuta si baba yetu, aliyekupaka mafuta si mama yetu, aliyekupaka mafuta si pasta kiongozi, ila ni Roho wa Bwana alikuona akasema nipakie huyo mafuta. Kwa hiyo wewe amekuchagua, lakini hutaki kumjua. Ndio maana baraka zake zinapishana na wewe.